Naendelea na Mheshimiwa nilimtaja Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo na Mheshimiwa Eric Shigongo, baadaye mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii nyeti. Nianze kwa kusema kabisa kwamba naunga mkono hoja hii ya Wizara ya Katiba na Sheria. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze na kuishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo imefanya kazi kubwa, imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya utoaji haki.
Mpa na AG. Ngoja niwaulize.
Kwetu sisi ambao tulikaa kidogo kwenye hii sekta kwa muda mrefu, tunaona kabisa kama ni mapinduzi makubwa, kwa sababu ni sekta ambayo ilikuwa kama imesahauliwa, majengo yalikuwa yamechakaa, hata karatasi za kuandikia zilikuwa wakati mwingine ni shida unapoingia mahakamani asubuhi. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, kwa kweli tunashukuru. Nafikiri serikali, Mheshimiwa Rais amegundua kabisa kwamba hapo ndio mahali ambapo akifanya uwekezaji hata nchi yetu itaheshimika duniani kote kwa sababu ya utoaji haki ulio katika viwango bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia viongozi wa wizara hii, ndugu yangu na rafiki yangu Dr. Damas Ndumbaro waziri, dada yangu dada Pauline Gekul, pamoja na wengine wote ambao ni wadau katika kuongoza sekta hii muhimu ya utoaji haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesisitiza juu ya swala la utoaji elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani hakuna jambo muhimu kama hili kwa sasa. Na elimu hii iende katika sehemu mbili. Kwanza iende kwa wananchi, lakini pia iende kwa watumishi katika sekta hii ya utoaji haki. Nikianza na mahakama kwa mfano, ni vizuri watu wakaelewa sheria, wananchi wakaelewa sheria, wakaelewa na jinsi ya kupata haki zao kwa kutumia sheria, lakini pia watumishi wa mahakama wakapata mafunzo ili wananchi wanapokwenda mahakamani waone mahakama kama mahali rafiki, wasione mahakama kama ni mahali ambapo ni pa kuogopwa au ni mahali ambapo ni pa mabavu na kadhalika. Kwa hiyo elimu ni muhimu katika sekta hizo zote mbili. Nafikiri elimu ingetolewa sawasawa, hata malalamiko kama baadhi yaliyoletwa hapa juu ya ng'ombe waliokamatwa, ambao ni swala la kukaza hukumu ya mahakama, sio swala la kuja kwa Waziri Ndumbaro tena. Nafikiri hata hayo tusingepata tabu, kwa sababu hukumu ikishapatikana huko utaratibu wa kuiexecute, wa kuikaza kwa Kiswahili wanasema. Kwa hiyo haya yote yanaashiria kwamba tuna changamoto juu ya watu wa kuelewa mfumo jinsi ya kupata haki zao. Hata swala la katiba mpya for that matter, Mheshimiwa Mwenyekiti, lisipotanguliwa au kwenda sambamba na elimu ya kutosha halitaleta tija yoyote. Tutakuwa na katiba imekaa hapo nzuri, hata kama iliyoko hapa na kama hii ambayo iko hapa sasa hivi ambayo ina haki karibu zote, lakini iko kabatini, watu hawana uwezo wa kuitumia wala kuweza kupata zile haki zao ambazo ziko ndani ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishauri mambo machache sana. Nimeona katika ukurasa wa 36 wa ripoti ya kamati imetoa ushauri kwa tume ya kurekebisha sheria juu ya kufanya mambo mbalimbali. Lakini mimi ningependa kuongeza yafuatayo. Wametaja pale kwamba tume ya kurekebisha sheria ishauriwe juu ya masuala ya sheria za ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejenga mahakama nzuri sana kila maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na jimboni kwangu Mwanga. Lakini bado ukiwa na swala la ardhi utatakiwa kwenda baraza la kata ambalo kazi yake ni kutoa ushauri tu, kusuluhisha kama vile masuala ya kusuluhisha ndoa. Ukitoka hapo lazima uende mahakama ya ardhi ambayo pale Mwanga haipo. Mahakama za ardhi ziko chache, tena haziko chini ya judiciary, chini ya mahakama, ziko chini ya Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto kubwa sana. Kama iliwezekana kwa mahakama kuu kuwa na mamlaka ya kushughulikia mashauri ya ardhi na mashauri mengine ya kawaida, sioni kwa nini, sijapata maelezo ya kutosha kutoka kwa wizara kwamba ni kwa nini sheria isirekebishwe, mahakama za wilaya na mahakama za mahakimu wa kazi zikaweza pia kushughulikia mashauri ya ardhi. Kama iliwezekana High Court, naamini hata huko inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo linahitaji marekebisho ni juu ya hizi sheria za mienendo, procedure, ambazo nilipata kusema hapa kwamba zinanyima haki sana watu kutokana na procedures zenyewe kuwa mzigo. Kaswala kadogo kanatokea, mtu amekamatiwa mizigo yake alikuwa anapeleka sokoni, labda ni vitu vya kuharibika, nyanya sio na mihogo.
Lakini kama imekamatwa na mamlaka ya serikali, akitaka kwenda mahakamani lazima atoe notice ya siku 90. Nyanya zinaharibika ndani ya siku 90 na miogo inaharibika. Kwa hiyo analazimika tu kufuata kile anachoambiwa afanye, hata kama anaona hakuna haki yake. Lakini afanye nini? Hawezi kufuata hiyo procedure ambayo ni mzigo. Mtu hata kwenye mizani pale, mtu amekamatwa kwenye jambo ambalo ana hakika kabisa haki yake ipo, lakini saa ngapi aende mahakamani kwenda aanze kutoa notice ya siku 90 wakati mzigo ule ameubeba na hela ya mkopo benki ambayo mwisho wa mwezi kuna marejesho. Kwa hiyo tusipohangaika na hizi sheria zetu za mienendo zikarahisisha mienendo kwa baadhi ya mambo, hata kwenye zile sheria haki za msingi ambazo ziko ndani ya katiba. Nitoe tu mfano. Kwa mfano juzi hapa kule mkoa wa Kilimanjaro wameandamana watu kupinga haya mambo ya ushoga. Na wapongeza, wamefanya kitu kizuri sana. Lakini yani fikiria tu kwamba angetokea mtu asiyejua haki za watu akawanyima kibali cha maandamano, wangefanyaje? Wangetakiwa kwenda kuchallenge ile. Sasa kuchallenge watu notice ya siku 90 wakati watu wanaangamia na ushoga huko wapi na wapi? Ni lazima tufike mahali turekebishe sheria zetu za mienendo zirahisishe jinsi ya kupata haki mbalimbali katika maeneo ambayo ni ya muhimu. 90% mimi nasema ya haki katika katiba yetu na katika sheria zetu zipo, zinaweza zikapatikana. Tatizo ni namna ya kuzipata, ule mlolongo wa kuzipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu ni mfupi tu. Kwa kumalizia tu, imetamkwa hapa bungeni kwamba serikali imeshindwa kukusanya fedha zile za plea bargain. Naheshimu sana huo mchango, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nalazimika kutoa na mimi maoni yangu. Wote tunafahamu kwamba mambo yale ya plea bargain yalifanyika, ilikuwa inafanyika na watu ambao wako ndani, wako jela, mtu ameshakaa miaka 2. Na kule hata mawakili, mimi nilikuwa wakili wakati ule, mawakili tulikuwa tunakatazwa kushiriki kwenye ule mchakato. Kwa hiyo yalikuwa ni mambo ya kulazimisha, yalikuwa ni mambo ya kuumiza watu. Sasa katika kipindi hiki ambacho nataka kurekebisha mambo yaliyotokea nyuma ambayo yalitesa watu, sidhani kama kuna haja ya kuanza kufikiria kwa kuanza kuwakamata tena watu katika mambo haya ambayo katika spirit ya maridhiano tulishaona kwamba hayafai. Plea bargaining maana yake ni bargaining, mnakaa mnapatana kwa hiari, kama unaona haifai mnakubaliana kubageni kama mnavyobageni bei na machinga kule, ili mradi maslahi ya pande zote mbili yazingatiwe. Lakini ile iliyokuwa inafanyika kama kuwekewa pisto hapa, mtu yuko ndani miaka 2 analazimika kuchangiwa, kuuza vitu, kufanya nini, halafu leo hii tumeshapata relief, sasa tunataka kuweka mambo sawa sawa ili twende mbele, tunaanza kusema kwamba tuanze kukamata tena watu. Mimi nafikiri hii sio sahihi. Ipo haja ndiyo ya kupitia baadhi ya zile kesi, lakini nyingi kati ya zile kesi ile plea bargaining haikufanyika katika utaratibu ambao unakubalika kisheria. Mimi sishauri hilo ambalo mwenzangu ameshauri. Mimi naomba kutofautiana naye na kushauri serikali kwamba utaratibu huo hautafaa. Yale yaliyolipwa bila utaratibu, faini yamelipwa, tuangalie utaratibu mwingine, lakini tusianze tena kujikoroga.
Asante sana Mheshimiwa.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nilimtaja.